Na ukweli tumeshinda, ila siwalazimishi na sina power. Kama alimwambia jeshi la polisi, hauwezi kuwa ndani ya mawazo ya mfanya biashara. Uamuzi ni wa kweli. Mkiridhia kufunga maduka sina tatizo. Mkifungua maduka mtakuwa mmefanya vitu viwili. Kwanza, mmeniheshimisha mwenyekiti na kuonesha kwamba mna imani na mimi, lakini pili, rais ataona kweli wale wafanyabiashara walikuwa na shida hiyo. Lakini kama mtaamua kuendelea na kufunga maduka sina tatizo, kwa sababu ni hiari yenu na ni dhamana yenu. Narudia kuwaomba wafanyabiashara, tunapozungumza na serikali, serikali si mtu mmoja, ni taasisi. Tuwe na weledi, tuwe na hekima na tuwe na busara. Na tukumbuke miaka michache nyuma kwenye serikali hii ya CCM, miaka michache nyuma swala kama hili lilikuwa halizungumziki.
Anaondoka tena nalindwa na polisi. Hapana, hatua sasa hivi Mama Samia mwenyewe aangalie hili swala. Zote wamekuja hapa wanaongea kero moja tu, sawa. Kuna kero ya kubambikiziwa kodi, unabambikiziwa kodi. Kuna kero za kukamata kamata mizigo, kuna kero za TRA, lakini hapa kuna kero za wamachinga, kuna kero za Wachina wanauza vitu kama sisi wazalendo, kuna kero za wamachinga wanatuzuia wateja wetu hawana mahali pa kuingilia, wanakuja Kariakoo, mteja hajui duka, maduka yamefungwa na machinga barabarani. Mama machinga wana maduka, sisi tuna maduka. Sasa na sisi ndio tunaolipa, machinga hawalipi kodi yoyote, lakini wateja wanapokuja Kariakoo hata wamefukuza mpaka watu kutoka nchi za nje. Unaona, lakini hizo kero zote hawajaongea viongozi wetu, wameongea kitu kimoja tu alafu wameondoka. Sisi tuelewe vipi? Sisi tunabaki kwenye hali gani? Kero zetu ni nyingi, inaongelewa moja hapo wanaondoka, haifai. Viongozi wetu wanalindwa na polisi. Kwa nini walindwa na polisi? Na sisi ni ndugu zetu, wanalindwa na polisi wanaondoka. Sisi wananchi wote hapa hawajaelewa. Kero moja tu, hapana, hatujaelewa. Hatujaelewa wala hatujataka kabisa. Na maduka hatufungui vile vile. Ndio, hatufungui. Maduka kwanza wateja hawana mahali pa kupita. Moja hiyo.
Mama, karibu, unaitwa nani?
Naitwa Manka Mkule. Mimi ni mfanyabiashara Kariakoo.
Wamachinga wanauza kimoja.
Sisi kama wafanyabiashara tunanyanyasika, TRA inatutesa. Viongozi wetu wameenda Dodoma, wamerudi, hamna maoni yote waliokuja nayo ya maana. Wanatuambia wameongea, wameongea nini? Wangetuletea karatasi tujue tumesainiwa wapi. Sisi tuko wapi? Serikali tuangalie, Mama Samia yuko wapi? Mama Samia ni mama mwenye uzao mwingi, hatuangalie sisi wafanyabiashara tunateseka. Kariakoo imekuwa na kodi nyingi, kodi zimepitiliza, sisi tunashindwa jamani, tuende wapi? Waandishi pekeni kilio chetu.
Yaani fika hatua tujue kabisa haki hamna, kwa sababu viongozi mmeona kauli zote mnazotoa za kidikteta. Mnataka fungueni, hamtaki fungueni. Sisi tuna madai, tunadai. Tuna kero ambazo tunataka ziondolewe. Baadaye majibu tuseme kero fulani imetolewa, kero fulani imetolewa, tunaambiwa kama mnataka fungueni, kama hamtaki fungueni. Kwa hiyo imefika hatua ni udikteta tu, ni udikteta. Yaani zaidi ya kwamba tunalazimishwa, unataka hautaki.
Hamna haki ambayo inakuwa hivyo. Kama anawaambia hata nyinyi mnaweza kuondoka nchi ambayo inataka uhuru, ambayo anaweza tangaza na amani na uhuru, kutangaza iko uhuru, lakini hakuna uhuru ambao anao, anaweza kutoa madai yake akapewa uhuru kama ambavyo inasemekana. Tanzania inadai uhuru, lakini uhuru sisi tunadai haki ambayo kufanya biashara hakuna. Hata hivyo wametaja hizo kero ni chache sana, kuna kero nyingi ambazo zipo. Mtu yani hairuhusu mtu kutajirika, hairuhusu kabisa mtu aseme afanye biashara ajitokeze afanye kitu kama unaona mimi hapa nina kila aina ya maradhi, presha iko ndani yangu hapa. Sababu ni nini? Unatoka zako unapambana, unapata mtaji, unaingia kwenye biashara, kuna na vikwazo vya kila aina. Haijalishi unaingia kwenye biashara, unatafuta mtaji mwenyewe, unaingia kwenye biashara, kuna serikali, unaanza, haijalishi unaanza uko kwenye hatua zote zile, unakutana na magoli kibao.